Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ndugu msikilizaji wangu mpendwa, ni siku nyingine njema tena na ya baraka. Tumeendelea kumwona Bwana akitusaidia, na leo tena ni siku na uko ujumbe mzuri ambao Bwana ametupa kwa ajili yetu tena. Ninaitwa Mchungaji George Hakim Lukinga toka kanisa la EAGT Bethel Center pale Kikuyu, mtaa wa Zahanati. Tuangalie kitabu kile cha Isaya sura ya 9 mstari wa kwanza, na ujumbe huu wa leo ni ujumbe mzuri wa kukutia moyo, kututia moyo katika safari zetu za maisha, maana tuko safarini, ni mengi tu ambayo tunapita, na katika haya tunayopita yako maswali ambayo tunajiuliza, inakuwaje? Tunamuona mtumishi wa Bwana Ayubu kwenye kitabu kile cha kitabu cha Ayubu sura ya 6 mstari wa 11, Ayubu 6:11, anasema, nguvu zangu ni zipi hata ningoje, na mwisho wangu ni nini hata nisubiri? Kati ya nyakati ambazo zinachosha ni pale ambapo mtu unakuwa unapita kwenye majaribu na vita mbalimbali, na katika majaribu hayo Ayubu anauliza, nguvu zangu ni zipi hata ningoje? Ninawezaje kungoja wakati mambo ni magumu namna hii? Nguvu zangu ni zipi hata ningoje? Na mwisho anasema, na mwisho wangu ni nini hata niendelee kusubiri? Basi hebu tusome kitabu kile cha Isaya sura ya 9 mstari wa kwanza. Lakini yeye aliye juu, yeye aliye katika dhiki, lakini yeye aliye katika dhiki hatakosa changamko. Hapo kwanza aliingiza nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali katika hali ya kudharauliwa, lakini zamani za mwisho ameifanya kuwa tukufu, karibu na njia ya bahari, ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa. Nitarudia. Isaya sura ya 9 mstari wa kwanza, lakini yeye aliye katika dhiki hatakosa changamko. Aliye katika dhiki hatakosa changamko. Anasema hapo kwanza aliingiza nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali katika hali ya kudharauliwa, lakini zamani za mwisho ameifanya kuwa tukufu, karibu na njia ya bahari, ng'ambo ya Yordan, Galilaya ya mataifa. Tuombe. Baba Mungu mtakatifu sana, Mungu wetu uliye hai, mfalme mkuu, muumba mbingu na nchi, uliye mwanzo na mwisho, wewe ambaye hatima yetu iko mikononi mwako, tunakuadhimisha Bwana tukisema asante tena kwa ajili ya jioni ya leo njema ya baraka, na ambayo Bwana Mungu umenipa neema mtumishi wako kulisema neno mbele ya watu wako Kristo. Tazama wako toka sehemu mbalimbali na wote ni wahitaji, wanapenda kusikia toka kwako. Mungu uliye mkuu, ninakusihi mwamba, Jehova jemedari wa uzima, ngome, kimbilio na msaada, ninakusihi Bwana, onekana sasa ukituhudumia, ukalibariki neno lako, na mwisho wa kipindi hichi kila mmoja akaseme hakika leo nimemwona Bwana, katika jina la Yesu, amen, amen. Kwa hiyo tumemwona kwanza Ayubu akiuliza swali, nguvu zangu ni zipi hata ningoje? Ujumbe wa leo unasema kwamba hili nalo litapita, hili nalo litapita. Mtumishi wa Bwana Ayubu amefika mahali ambapo jaribu limekuwa ni zito, alafu rafiki zake ambao ni wafariji, watabishaji, wanamtia moyo aendelee kuvumilia, aendelee kusubiri, jaribu ni zito. Sasa anauliza swali, nguvu zangu ni zipi hata ningoje? Mateso yangu hamuyaoni, jinsi ninavyotaabika, jinsi ninavyoteseka, jinsi ambavyo magonjwa yamenishika, jinsi ambavyo mateso yamekuwa makali, jinsi ambavyo mpaka hata mke wangu anaomba kwamba nife, nimkufuru Mungu nife. Nguvu zangu ni zipi jamani? Nguvu zangu ni zipi hata nipate kungoja kupata majibu? Na mwisho anauliza kwamba na mwisho wangu ni nini hata nisubiri? Mapito yanatesa sana, lakini kama jina lake lilivyo, mapito, maana yake yanapita. Itikia amina. Yanapita. Ndiyo, hata kama hapo ulipo unalia, lakini nataka nikwambie kwamba inaitwa mapito, maana yanapita. Uko mwisho, uko mwisho. Anasema kila jaribu Bwana amefanya na mlango. Nikutie moyo usiku wa leo kwa ujumbe huu toka kwa Bwana kwamba hilo nalo litapita. Ayubu aliposema maneno hayo, kitabu cha Ayubu sura ya 6 mstari wa 11, akajibu ndugu aitwaye Bildadi Mshuhi akasema, tena ujapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa mdogo, lakini mwisho wako ungeongezeka sana.
Ni neno ambalo lilikuwa ni jema, lakini mwanzo alianza kwanza na kumpima mtumishi wa Bwana kwamba kuna mahali umekosea, kuna mahali hujafanya sawa, hivyo mateso yako hayo unastahili na kadhalika. Lakini anasema kama ungetembea katika hali ya haki, asijue kama mtumishi wa Bwana Ayubu atembea katika hali ya haki, anasema ndipo tena ujapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa mdogo, lakini mwisho wako ungeongezeka sana. Na hayo ndiyo mambo ambayo yalifanyika kwa mtumishi wa Bwana Ayubu alipokaa na kutulia kwenye jaribu lake, jaribu na lile pito aliyokuwa nalo, mwisho kama jina lake lilivyo, lilipita na kumwachia. Nataka nikupe habari njema usiku wa leo, hili nalo linapita. Hata kama unaumwa, nataka nikwambie hilo jambo sio jambo la kudumu. Hilo jambo ni jambo la muda tu. Hilo nalo litapita. Hilo nalo litapita. Kama yalivyopita mengine, hilo nalo litapita. Biblia yangu inasema kwenye kitabu cha Ayubu sura 42 mstari wa 12, kama alivyosema Bildadi Mshuhi, anasema tena ujapokuwa mwanzo wako ulikuwa mdogo, lakini mwisho wako ungeongezeka sana. Nataka nikwambie hivi, kawaida watu kabla ya jaribu unaweza kuwa katika hali ya uhafifu, lakini mwisho wa jaribu lako, mwisho wa pito lako, kwanza lazima utangazike. Katika pito lako watu watakutambua, katika pito lako watu watakujua, katika pito lako watu watatambua kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu Ayubu, katika jaribu hilo, jaribu lilikuwa zito kiasi ambacho marafiki zake walikuja kumtia moyo, wale wafariji wataabishaji walikuja kumtia moyo, lakini mwisho wake kama alivyosema Bildadi Mshuhi, ndivyo ilivyotokea. Biblia yangu inasema hivyo kwenye kitabu cha Ayubu sura 42, Ayubu sura 42 mstari wa 12, anasema basi hivyo Bwana akaubarikia huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo. Unajua mwanzo alikuwa na kondoo 700, 7,000, lakini kipindi cha pili mwisho wake alikuwa na kondoo 14,000, manake ametoka mara mbili. Alikuwa na ngamia, katika ngamia zile alikuwa na ngamia 3,000, lakini kwa ule mwisho wake akawa na ngamia 6,000, manake ni mara mbili. Alikuwa na jozi ya ng'ombe 500, lakini mwisho wake akawa na ng'ombe jozi 1,000, manake ni ng'ombe 2,000. Mwanzo alikuwa na ng'ombe 1,000, na mwanzo alikuwa na punda 500, lakini mwisho wake akawa na punda 1,000. Nataka nikwambie hivi, hili nalo litapita. Hebu mtazame Bwana katika teso lako, mtazame Bwana katika shida yako. Unajua mtumishi wa Bwana Petro alifika mahali akamwambia Bwana alipokuwa anatembea juu ya maji, Bwana, kama ni wewe, naomba uniamuru nami nije juu ya maji. Alipokubali, Bwana akamwambia njoo. Bwana aliposema njoo, yule ndugu akaanza kutembea juu ya maji. Lakini shida ni kwamba kwenye muujiza huo, muujiza unaendelea kuwa muujiza unapoendelea kumtazama Bwana. Ukitoa macho yako kwa Bwana, hakuna muujiza. Utayaona mateso, utaiona tabu, utaona magonjwa, utaona matatizo, utaona kuonewa, utaona kukandamizwa, utaona kukataliwa. Hebu mtazame Bwana kwenye teso lako, tazame Bwana kwenye tabu yako, tazame Bwana kwenye tabu yako, tazame Bwana kwenye vita yako, tazame Bwana kwenye kesi yako, tazame Bwana kwenye ugonjwa wako, tazame Bwana kwenye jaribu lako, tazame Bwana kwenye mateso yako, tazame Bwana kwenye kusingiziwa kwako. Usitoe macho yako kwa Bwana. Unapotoa macho yako kwa Bwana, unakwenda kuzama. Unapotoa macho yako kwa Bwana, unakwenda kuzama. Tazame Bwana. Inawezekana hapo ulipo ulishatoa macho yako na umeanza kuona kwamba unazama. Ndoa yako inataka kusambaratika, familia yako inataka kusambaratika, biashara yako inataka kufilisika, afya yako inataka kukongoloka, mateso yako yatakuwa ni makubwa, wanayekuonea wanazidi kuinuka. Nataka nikwambie hivi, kama ulikosea kutoa macho yako kwa Bwana, hebu usiku wa leo rudisha macho yako kwa Bwana, maana ujumbe unakuja kwako. Hilo ulilopo sasa, hilo unalopitia sasa, nalo litapita, haliwezi kudumu, hilo litapita tu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Zaburi 37:37 anasema, umwangalie sana mtu mkamilifu, umtazame mtu mnyofu, maana mwisho wake mtu huyo ni amani. Mwisho wake mtu huyo ni amani. Nataka nikwambie usiku wa leo, hebu kuwa mkamilifu mtu wa Mungu, au mtazame Bwana, hebu tembea katika njia za Bwana, maana yeye ni mkamilifu. Tembea katika njia yake. Nataka nikwambie hivi, mwisho wako utakuwa ni amani, maana hilo ulilopitia nalo litapita. Kukosa kazi kutapita, afya kuharibika kutapita, kukataliwa kutapita, kutengwa kutapita, biashara kuharibika kutapita. Tazame Bwana, Tazame Bwana, hilo nalo litapita. Haleluya, haleluya. Anasema 37 Zaburi 38, anasema wakosaji wataangamia pamoja na wasio haki, mwisho wao wataharibiwa. Lakini kama ni mtu wa Mungu, mwisho wako utakuwa ni amani. Baada ya jaribu, mwisho wako utakuwa ni amani. Baada ya vita yako, mwisho wako utakuwa ni amani. Baada ya jaribu lako la ndoa, mwisho wako utakuwa ni amani. Baada ya mateso yako, mwisho wako utakuwa ni amani. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninampenda mtunga Zaburi, mtumishi wa Bwana Daudi. Anasema, Bwana unijulishe mwisho wangu na kiasi cha siku zangu ni kiasi gani, nijue jinsi nilivyo dhaifu. Maana anapita kwenye teso, anapita kwenye majaribu, huku anafukuzwa na Sauli. Sauli anamtafuta, na watu wengine wanamsaliti. Daudi akasema, Bwana naomba unijulishe siku zangu, hizi siku za pito langu ni kiasi gani? Siku za tabu yangu ni kiasi gani? Siku za mateso yangu ni kiasi gani? Na mwisho akawa nijulishe mwisho wako, mwisho utakuwa ni lini? Jina la Bwana libarikiwe sana. Nijulishe mwisho wangu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sikiliza, kama upo kwenye jaribu, wagundua kwamba katika jaribu hili mwisho wake nitainuliwa, utakwenda ukichangamka. Kama unapita kwenye jaribu, unapita kwenye mateso, unapita kwenye vita, ukitambua mwisho wake ninakwenda kuinuliwa, haitakutesa. Utakwenda ukiimba, utakwenda ukimwabudu Bwana, utakwenda ukimtukuza Bwana, wala haitakupunguza kumpenda Mungu. Maana yake ni kwamba umezijua kwamba mwisho wako itakuwaje. Hebu mwambie Bwana usiku wa leo, Bwana unijulishe mwisho wangu. Bwana akujulishe mwisho wako, akujulishe mwisho wa jaribu, akujulishe mwisho wa mateso hayo, akujulishe mwisho wa vita hiyo, akujulishe mwisho wa tabu hiyo, akujulishe mwisho wa majaribu hayo. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hili nalo litapita. Ndio hapo ulipo uamini. Nataka nikwambie hivi, hilo nalo litapita, haliwezi kudumu. Wa kudumu ni mmoja tu, ambaye ni mwanzo na mwisho. Yeye ni Alfa na Omega, Yesu Kristo Mwokozi. Yeye ni wa kudumu. Yote yanapita, yote yanapita. Vita vinapita, majaribu yanapita, utumwa unapita, ukandamizaji unapita, uonevu unapita, majaribu yanapita, hali ya hewa mbaya inapita, vita vinapita, kila jambo linapita, hakuna jambo ambalo linadumu. Nataka nikwambie hata hilo lilopo, mtumishi wa Bwana, usiku wa leo, tambua kwamba litapita. Anasema lakini yeye aliye katika dhiki hatakosa changamko. Siku wa leo pokea changamko. Umelia sana, inatosha. Umeomboleza sana, inatosha. Umehuzunika sana, inatosha. Pokea changamko. Maana anasema yeye aliye katika dhiki hatakosa changamko. Inawezekana watu wamekusahau, lakini Mungu wako hakusahau. Inawezekana watu wamekuacha, lakini Mungu wako hawezi kukuacha. Inawezekana ndugu zako wamekutenga, lakini Mungu wako hawezi kukutenga. Sikiliza Isaya 46 mstari wa 10. Biblia inasema hivi, nitangazaye mwisho tangu mwanzo. Mungu anatangaza mwisho tangu mwanzo. Hatima yako ipo mikononi mwa Bwana, haipo mikononi mwa mwanadamu. Anasema zamani za kale mambo yasitendeka bado, nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Tumtazame mtumishi wa Bwana Yusufu. Kitabu cha Mwanzo sura 37 mstari wa kwanza mpaka 36 inazungumza habari za mtu wa Mungu Yusufu. Yusufu alikuwa ni mtu ambaye alipendwa na baba yake, na baada ya kupendwa na baba yake kwa nduguze ikawa ni tatizo. Mara zote unapopendwa wewe, maana kuna watu ambao wamewekwa kando. Ndio maana ni vizuri sana unapopendwa, tambua kwamba unapendwa, utende sawa na jinsi unavyopendwa. Biblia inasema hivi, Mwanzo 37, Yakobo akakaa katika nchi aliyosafiri baba yake, katika nchi ya Kanaani. Hivi ndivyo vizazi vya Yakobo. Yusufu alikuwa mwenye miaka 17, alikuwa akichunga kondoo pamoja na ndugu zake, naye alikuwa ni kijana pamoja na wana wa Bilha na wana wa Zilpa wake wa baba yake. Yusufu akamletea baba yao habari mbaya. Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake. Akamfanyia kanzu ndefu. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia.
Wala hawakaweza kusema naye kwa amani. Hakukosa mbele zao. Aliwaheshimu kaka zake, aliwapenda. Lakini tatizo lilikuwepo ni kwamba anapendwa kuliko wao, na mbaya zaidi tabia zao mbaya. Huyu mtumishi wa Bwana Yusufu hakunyamaza, alipeleka taarifa kwamba tazama, wameuza mbuzi mmoja leo, wamenywea pombe. Tazama, wameuza kondoo mmoja leo, wamenywea pombe. Tazama, wamechinja mbuzi mmoja, wamechoma, wakala. Anatoa taarifa kwa baba yake, akawa anatoa taarifa. Basi mtumishi wa Bwana Yusufu akapendwa na baba yake. Lakini zaidi ya hayo, mbali na kupendwa na baba yake, alipata kibali mbele za Mungu. Mungu akampa ndoto njema. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari. Mstari ule wa 5, nao wakazidi kumchukia. Mbali na kumchukia juu ya habari za kwamba anapendwa na baba, wakaongeza kumchukia sababu kwamba sasa tena anapendwa na Mungu. Anapendwa na Mungu. Anasema wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Mstari wa 6 ule. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, ni kweli wewe utatumiliki sisi na utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia. Walimchukia mwanzo kwa ajili ya kupendwa na baba yake, wakamchukia mara ya pili kwa sababu ya kupendwa na Mungu, wakamchukia mara ya tatu kwa sababu ya kwamba amependwa na Mungu zaidi, kapewa ndoto kwamba anakuwa ni mkuu kwao. Sikiliza, kama Bwana amekupenda anataka kukuinua, hata kama watu watapinga, siku ya mwisho atakusogezea kiti wao wenyewe na kusema uishi milele, mtumishi wa Bwana. Haleluya, haleluya. Usisumbuke, usichukie, usisumbuke, usishindane, usisumbuke, usipambane. Kama ni Mungu ndiye anayekuinua, hakuna awezaye kuzuia. Kama ni Mungu ndiye anayekupandisha, hakuna awezaye kuzuia. Kama ni Mungu ndiye ambaye amekupa kibali, hakuna awezaye kukuzuia. Endelea kumpenda Mungu, endelea kumtumikia Bwana. Usichukue nafasi ya kupoteza muda wako kupambana na watu. Bado kama haitoshi, akaota tena ndoto nyingine. Akawaambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama, jua na mwezi na nyota na 11, nyota 11 zikaniinamia. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi ni mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata nchi? Ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akalihifadhi neno hilo. Ndugu zake wakamchukia mara ya 4. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huu ndio mwanzo wa vita, maana watu wamechukia mara 4. Hivyo siku moja anakwenda kuwapelekea chakula ndugu zake. Yeye anawapenda tu, hajui chuki yao. Nataka nikwambie hivi, katika vita yako, ili kwamba hili nalo lipite, wanayekuchukia wapende tu, usifanye vita nao, wapende tu, waombee, watakie amani. Huo ndio mlango wako wa kutoka. Ayubu sura ya 40 mpaka 42 tunaona kwamba Ayubu alipewa kazi ya kuombea wale ndugu zake, kuwaombea wale rafiki zake. Mwisho yeye akatoka akakubaliwa. Hatua ya kwanza walikusudia kumuua ndugu yao. Hatua ya pili walimtupa shimoni, kisimani. Hatua ya tatu walimuuza kwa Wamidiani. Hatua ya nne akawa ni mtumwa nyumbani kwa Potifa, Mwanzo 39 mstari wa kwanza mpaka 16. Akiwa nyumbani kwa Potifa, yani ile hali ya kwamba aliye, lakini yeye aliye katika dhiki hata kosa changamko. Hapo kwanza aliingizwa katika nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali katika hali ya kudharauliwa. Yusufu ameingizwa katika hali ya kudharauliwa, ameuzwa, amekuwa mtumwa. Baada ya kuwa mtumwa, amekuwa katika hali ya kudharauliwa. Akiwa nyumbani kwa Potifa akapata kuheshimika, lakini bado ni mtu wa kudharauliwa, maana ni mtumwa, ni mtumwa tu. Mtumwa sio mtu, mtumwa ni bidhaa. Akabaki pale nyumbani kwa Potifa, mama akaona bidhaa hii ni njema, mama akaitamani bidhaa hiyo. Ndipo baada ya hapo Yusufu akakataa kutenda dhambi, ndipo akasingiziwa kesi na mke wa Potifa. Mwanzo 40 mstari wa kwanza mpaka wa 14. Tunaona kwamba ile sura 39 tunaona kwamba mama Potifa akamsingizia kesi. Baada ya kusingiziwa kesi, hatua inayofuata akazidi kudharauliwa zaidi. Sura 40 mstari wa kwanza mpaka ile 14 inazungumza kwamba akatupwa gerezani, na alipotupwa gerezani amekaa gerezani katika hali ya kusikitika. Unajua, sikiliza, kama unakuwa gerezani na kweli umetenda kosa, sio mbaya, lakini hakutenda kosa, amedumu katika utakatifu. Utakatifu aliokuwa nao umempelekea kuwa gerezani, amesingiziwa kesi ambayo hakutenda.
Akiwa gerezani pale amekaa katika hali kama hiyo, anazidi kudharaulika, yuko pale gerezani, hakuna ndugu wa kumtembelea, hata kama ni siku za kutembelea wafungwa, hana mtu wa kumtembelea, hana mtu wa kumsaidia chochote, hana mtu wa kumpelekea sabuni, yupo katika mateso, hana mtu wa kuweza kumfariji. Lakini yote katika yote bado amedumu na Bwana. Akiwa pale gerezani, Bwana akamletea ndoto nyingine. Sikiliza, kile ambacho kimekutumbukiza kwenye kuchukiwa, hicho hicho kitaletwa tena kipate kukutoa. Hujanielewa ninavyozungumza? Nasema hivi, kile ambacho kimesababisha watu wakuchukie, hicho hicho endelea kufanya, Mungu atakwenda kukutoa. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Najua nasema na mtu mmoja hapo, leo ni siku yako ya kutoka, maana hili nalo litapita. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sikiliza, ikaja ndoto gerezani, watu wawili, ndoto zinafanana, majibu yanapishana. Yeye kama mkubwa katika gereza lile, mfungwa, akaona nyuso zao zimefadhaika, akawauliza kuna nini leo, mbona una nyuso zimefadhaika? Ndipo mnyweshaji akampa maneno yake kwamba ilikuwa hivi na hivi. Ndipo baadaye akasema kwamba kwa kesi hiyo ni kwamba unakwenda kufunguliwa baada ya siku 3, na ukishafunguliwa utafanya kazi ya kumnywesha mfalme, na ukimnywesha mfalme naomba usinisahau nikumbuke. Akaomba kukumbukwa, lakini bado hakukumbukwa. Alisahauliwa kwa muda wa miaka 2, walimsahau kwa muda wa miaka 2, pamoja na kwamba aliweka akiba. Akasema kwenye sura ya 40 mstari wa 14, anasema ila unikumbuke mimi utakapotoka, ukanifanyie fadhili na kuomba, ukanitaje kwa Farao na kunitoa katika nyumba hii, kwa sababu hakika naliibiwa kutoka katika nchi ya Waebrania, wala hapa sikutenda neno lolote hata wanitie gerezani. Ameweka akiba ya maneno mtumishi wa Bwana Yusufu. Huwezi ukatoka katika kipito au pito kama si wakati wa Bwana. Yusufu alitaka kutoka, akatengeneza mazingira kwamba ukitoka ndugu nikumbuke, unitaje taje mbele ya Farao. Sikiliza, ni bora watu wakutaje mbele za Mungu. Farao ni mwanadamu, na yule ndugu aliyemwambia pia ni mwanadamu, akamsahau miaka 2 mizima hakumkumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwisho, baada ya miaka 2 ilipopita, Biblia inasema kwamba mtumishi wa Bwana akatolewa. Nataka nikwambie hivi, hili nalo litapita. Kusingiziwa kunapita, kufungwa kunapita, kuteswa kunapita, magonjwa yanapita, tabu inapita, majaribu yanapita, kushushwa cheo kunapita, kudharauliwa, kushushwa kunapita, kufilisika kunapita. Hebu mtazame Bwana usiku wa leo, hili nalo litapita, haitadumu siku zote. Yuko Bwana anasema hivi, kitabu cha Isaya 44 mstari wa 6, Bwana mfalme wa Israeli mkombozi wako, Bwana wa majeshi asema hivi, mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho, zaidi yangu mimi hapana Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nataka nikwambie usiku wa leo, hili nalo litapita. Hili nalo litapita. Hebu mahali pale ulipo unayepita katika teso na jaribu, nataka tukaombe pamoja usiku wa leo, ili Bwana akufanyie njia, ili Bwana akufanyie mlango katika jaribu lako, katika teso lako, katika magonjwa yako, katika vita vyako. Hebu kwa imani usiku wa leo nataka nikaombe na wewe ili Bwana akakutendee. Tambua kwamba hili nalo litapita, majaribu yatapita, vita vitapita, magonjwa yatapita. Nataka umtazame Bwana usiku wa leo ili kwamba upate kutoka. Yuko Bwana kukusaidia, yuko Bwana kukufungua, yuko Bwana kukuponya, yuko Bwana kukubariki, yuko Bwana anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Haleluya, haleluya. Liko pumziko usiku wa leo, liko pumziko kwa Bwana usiku wa leo. Hebu mtazame Bwana, acha kutazama teso lako. Umetazama kwa muda mrefu, unafika kwa daktari, unamuelezea ugonjwa kama vile umesomea, unasema unajua ugonjwa huu ulianza kwa dalili hizi hapa, ukaendelea kwa hali kama hii, ukafika hatua kama hii, nikanywa dawa fulani, dawa fulani haijanisaidia, nikanywa dawa nyingine haijanisaidia, mpaka daktari anabaki anashangaa jinsi ulivyoshika majina ya dawa, lakini bado hujatoka kwenye teso lako. Hebu usiku wa leo tazame Bwana, maana hili nalo litapita, hili nalo litapita, magonjwa yatapita, oh udhaifu utapita, oh vita vitapita, majaribu yatapita, hili nalo litapita. Tazame Bwana. Haleluya, haleluya. Hebu kwa muda huu, muda wetu sio rafiki sana, twende kuomba. Weka mikono yako kifuani nami nitakwenda kuomba.
Bwana akusaidie, hili nalo litapita katika jina la Yesu. Amini kwamba umefika mwisho wa jaribu lako na Bwana anaenda kukutetea. Anasema mwisho wako utakuwa mkubwa kuliko mwanzo wako. Haleluya, haleluya. Weka mikono kifuani na mimi nakwenda kumwomba Bwana. Baba Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo ninaadhimisha jina lako na kulitukuza, maana hakika jina lako ni kuu, jina lako limejaa uweza, jina lako limejaa mamlaka, jina lako limejaa utukufu wa ajabu. Asante Bwana, maana Mungu umesema nasi kwa neno lako kwamba yule lakini yeye aliye katika dhiki hatakosa changamko. Hebu naomba usiku wa leo Bwana, wape wachangamko watu wako, wape changamko Jehova, wape changamko Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Tunakwenda kuomba, weka mikono yako kifuani. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakusihi Mfalme mwema, Mungu uliye mkuu. Baba, mguso wako mtakatifu Bwana ukatembe juu ya mama huyu. Tazama teso lake, tazama tabu yake. E Bwana, husika, ingilia kati Bwana, ingilia kati Mfalme, ingilia kati mwamuzi wa haki, ingilia kati Bwana mponyaji. Unaitwa Jehova Rafa, unaitwa Jehova Shalom, maana Bwana wewe ndiye amani yetu. E Bwana, ninakusihi Mungu ukaachilia amani juu ya ndoa hii, ukaachilia amani Bwana juu ya vita hivi Mungu, ukaachilia amani Bwana juu ya teso hili Mungu, ukaachilia amani Mungu katika jina la Yesu Kristo. Mafuta ya Roho Mtakatifu yakatiririke, neema yako ya ajabu Bwana ikatembee Mungu, mguso wako wa ajabu ukatembee kwa jina la Yesu Kristo. Ninanenda kinyume na kila nguvu za mwovu, kila nguvu za giza, majini, pepo wachafu, toka, toweka, toka, toweka, toka, achia, toka na mikosi yako, toka na laana yako, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka roho ya mizimu kwa jina la Yesu Kristo. Mwachie mama huyu, mwachie baba huyu, mwachie kijana huyu, mwachie binti huyu kwa jina la Yesu Kristo. Nuru ya Bwana ikaangaze, giza likatoweke katika jina la Yesu Kristo. Kila mitego iliyotegwa njiani ninaibatilisha kwa jina la Yesu. Madawa ya kurushwa ninaibatilisha kwa jina la Yesu. Kila namna yote ya masihiri, namna zote za hilizi nazibatilisha kwa jina la Yesu Kristo. Ninafungulia uzima, ninafungulia uponyaji, ninafungulia uzima, nafungulia uponyaji. Funguka kwa jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo akuponya, Yesu Kristo akufungua. Uwe huru mama, uwe huru baba, uwe huru binti, uwe huru kijana kwa jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo akuponya. Anasema lakini yeye aliye katika dhiki hatakosa changamko. Pokea changamko usiku wa leo toka kwa Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Simama jikague, imekuwa. Ninaitwa Mchungaji George Hakim Lukinga toka kanisa la EAGT Bethel Center Kikuyu, mtaa wa Zahanati pale karibu na kwa makundi. Unapoingia barabarani, unapotoka line, unapotoka polisi Central Police pale, unakwenda shule ya Amani, unaenda tokeza kwenye barabara ya lami, inakufukutana barabara nyingine ya lami inayokwenda Iringa, na barabara inavuka ya vumbi inakwenda Michese. Unaambatana na barabara ile, unapita msikiti wa Mackwell, mbele yake unakwenda unakuta kuna mapanda njia pale, kuna barabara zimeachana, ile kwenda kushoto utaliona kanisa liko hapo. Mungu akubariki na karibu sana, tunapenda sana wageni. Ninaitwa Mchungaji George Hakim Lukinga toka kanisa hilo la EAGT Bethel Center Kikuyu, mtaa wa Zahanati. Mungu akubariki na Bwana utunze uponyaji wako. Nambari za simu kama utapendelea maombi zaidi, tunaendelea kuomba muda wote. Nafasi ya kuombea watu inaendelea kama kawaida. Iko nafasi redioni, nafasi ni ndogo, lakini iko nafasi ya kutosha kwa ajili ya kuomba, kwa ajili ya ushauri na watu wenye mahitaji mbalimbali. Nambari ya simu, sikiliza vizuri. Nambari ya kwanza ni namba ya Airtel 0784 3388 38, 0784 338838. Nambari ya Voda 0767 338836, 0767 338836. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Niombe kwa ajili yako. Baba Mungu mtakatifu, mfalme mwema, asante kwa ajili ya ukombozi, asante kwa ajili ya uponyaji juu ya ndugu huyu, asante kwa kumfungua Bwana. Ninamweka mikononi mwako, ninaalika damu ya Yesu inenayo mema ikanene uzima na ukombozi. Bwana, mfunike, mlinde, mtunze, ulinde uponyaji wake kwa jina la Yesu Kristo. Nami ninakushukuru mtumwa wako, umenitumia kama chombo. Sifa, heshima na utukufu narejeza kwako kwenye kiti chako cha enzi. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo. Mlinde usiku huu, akae salama hadi wakati mwingine, katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Hallelujah. Amen, hallelujah.